Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba baadhi ya wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa wanaitaka idara ya polisi ya kitaifa kuvunjwa mara moja kufuatia utafiti wa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC iliorodhesha maafisa wa polisi kuwa kileleni mwa wanaojihusisha na ufisadi nchini. Na kama anavyotuarifu Samira Mohamed ni kwamba wanaharakati hawa sasa wanadai kuwa ukatili wa polisi umezidi na serikali halina budi bali kukivunja idara hiyo.
Na polisi wasikie, na polisi wasikie, Wakenya wameungana.
Kufuatia ripoti ya ufisadi uliozinduliwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini mnamo Jumanne.
Police can kill us and steal from us too. We demand a total police overhaul.
Idara ya polisi ya kitaifa imejipata pabaya huku wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu yakiendelea kuisuta idara hiyo.
The police do not just steal from us, they kill us too. We are not speaking figuratively. We are speaking of real blood.
Wanaharakati hawa sasa wanaitaka serikali kuvunja idara hiyo mara moja baada ya utafiti wa EACC kuwaorodhesha maafisa wa polisi nambari moja kwa wanaojihusisha na ufisadi kwa asilimia 27.
The release of yesterday's Ethics and Anti-Corruption Commission report has once again exposed a bitter truth that Kenyans live with every single day. That Kenya Police Service is the most corrupt institution in the country yet again. This
Hata KRA wanapokuja kukuchukua wewe, wanapokuja kufunga biashara yako, wanakuja na polisi. Kwa hivyo polisi ndo namba moja, na wao ndo wanafaa wajirekebishe ili Kenya yetu iweze kwenda mbele.
Wakiikemea idara ya polisi ya kitaifa, wanaharakati hawa wamesema kuwa idara hiyo haiwezi kukombolewa kamwe, kwani masuala ya ufisadi na ukatili wa polisi yamekuwa donda sugu katika idara ya polisi ya kitaifa na kamwe hawana imani na maafisa wa polisi nchini.
A complete overhaul. This Kenya Police Service as is presently is irredeemable. That is what we are saying. Just the way Kenya threw away the old constitution and brought in a new constitution, that is what we need to see with this police service.
Aidha, wanaharakati hawa wamekemea vikali matamshi ya mmoja wa wakuu wa polisi wakisema kuwa lazima swala la jinsia lizingatiwe katika nafasi za ajira bila ya kumbagua yeyote kijinsia.
Pia kwa polisi wakipea nafasi male gender, wapee pia female gender, kwa sababu we are capable, we are here to serve. Kila mtu anafaa kupatiwa nafasi na gender inclusion pia izingatiwe kwa sana.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.